بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Safar mwaka 1443, katika silsila ya durus Qasasul Anbiya tuendelea kuzungumzia au kumzungumzia mtume wa Allah Lut alayhi salatu wassalam. Na katika kikao kilichopita tulimalizia kuzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala kuwatuma malaika wake kwa ajili ya kwenda kuwaadhibu qaumu Lut. Na malaika waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo walipita kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, na ndio maana ukisoma katika Qur'an utakuta kuwa mtiririko wa kisa cha Lut alayhi salatu wassalam huwa mara nyingi chatajwa baada ya kueleza ugeni wa malaika katika nyumba ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu wale wale malaika walitumwa kwenda kumpa bishara Ibrahim alayhi salam juu ya kupata mtoto ambaye ni Ishaq, wa min warai Ishaqa Yaqub. Baada ya kumpa bishara ndio wakaelekea katika kwenda kufanya amri walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuangamiza qaumu Lut. Na hili tulizungumzia katika kikao kilichopita mpaka kufikia kuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam aliwaomba wale malaika wasiende kuangamiza watu wa Lut kwa sababu yuko ndani Lut. Qala inna fiha Luta, pale ndani yuko Lut. Malaika wakamjibu nahnu a'lamu biman fiha, sisi twajua sana yule aliyoko ndani ya kijiji kama kile. Na katika nyingine walimwambia Ibrahim, ya Ibrahim a'rid an hadha innahu qad jaa amru rabbik. Mwambia Ibrahim, wachilia mbali haya ya kuwatetea qaumu Lut wasiangamizwe, hakika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala tayari imekwisha kuja, hatuwezi kurudi nyuma. Wa innahum atihim adhabun ghayru mardud, na hakika hao itawafikia adhabu isiyorudi nyuma, ni lazima wataadhibiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza tukio la malaika kwenda katika mji wa Sodoma kwa Lut alayhi salatu wassalam, Palestine. Qala walamma jaat rusuluna Luta si'a bihim wa daqa bihim dhar'a wa qala hadha yawmun 'asib. Na wajumbe wetu walipokuja kwa Lut aliwahuzunikia sana na akawaonea dhiki sana, akasema hii leo ni siku ngumu sana, siku nzito sana kwangu mimi. Hili jambo la ajabu sana kwa kweli. Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam katika sifa ya ukarimu hawana mfano wao, na kuwaalika wageni na kuwapokea wageni kwa uzuri hakuna mfano wao. Na kabla ya hapa Allah subhanahu wa ta'ala alieleza Kuhusu malaika wale aliyowatumiliza kwenda kwa Ibrahim kumpa bishara kabla ya Ibrahim kujua ni malaika. Faragha ila ahli fajaa bi'ijlin samin, kwa sababu ni wageni na hawajui, akapenya kwenda kwa jamaa zake akachinja ndama aliyenona kwa sababu ya kuwakirimu wageni. Lakini la kushangaza, Lut ahuzunika kwa kujiwa na wageni, apata dhiki kwa kuwa amejiwa na wageni, si furaha kuwa amejiwa na wageni awakirimu. Na hili jambo si la kawaida kwa mitume. Hapa simama katika hii aya, wasema wanaovyuoni katika kueleza hili jambo kuwa wale wajumbe walipokwenda kwa Lut alayhi salatu wassalam, wadakhalu alqarya, wakaingia katika kile kijiji. Bila shaka ni watu wageni katika kijiji, na mtu akiwaona tu atajua hawa ni wageni. Qila innahum wajadu ibnatahu, wataja baadhi ya wanaovyuoni kuwa walimpata binti yake Lut. Fastaghrabathum, yule binti alipowaona akajua hawa ni watu wageni, akawashangaa hawa watu watoka wapi. Waqalat man antum, qalu dhuyuf, wale mabwana wakamwambia sisi ni wageni tumekuja hapa. Qalat makanakum, ketini hapo subirini. وكانت تعلم أن قومها يعملون الفاحشة في الرجال, na huyu binti alikuwa yuwajua kuwa watu wao wale wa kijijini walikuwa wakifanya uchafu kwa wanaume wenzao, na wakija wageni kama hivi walikuwa wakiwavamia. Wataqta'una as-sabil, na katika kazi walikuwa wakifanya walikuwa wevi wa mabavu na wakiwavamia watu wakiwafanyia uchafu wa hiki kitendo cha kaumu Lut. Fadhahabat ila abiha, yule binti akakimbia kwa baba yake. Faqalat ya abati inni raaitu rijalan hisana alwujuh, mimi mmeona watu wana sura nzuri sana wapendeza. Laysu min ahli hadhihi albalad, si katika watu wa hapa. Wa inni akhafu alayhim min ahli baladina, na ni wageni, mimi nawaogopea sana hawa jamaa zetu. Fanzur fi halihim, utizama hali yao, utafanya nini kuwahifadhi na ni wageni. Fadhahaba ilayhim Lut salawatullahi wasalamu alayhi, Lut akaenda kwao, hawajui nani. Na hapa kuna dalili ya wazi kuwa mitume wa Allah hawajui ghaib, hawajui ghaib. Hajaambiwa yeye kuwa kuna malaika wametumwa kwa ajili ya kuangamiza watu wako, hajui chochote. Qala ma jaa bikum, Lut akauliza wale wageni, mmeletwa na nini hapa? Wabadaa yadhkuru lahum anna hadhihi albalad ahluha khabithun la yuhsinuna istiqbal ad-duyuf, kawa yuwaeleza mmekuja kufanya nini hapa, hii sehemu watu wake waovu, hawajui kukaribisha wageni wakawakirimu watu wa hapa. Walam yusarrih lahum bima yaf'aluhu ahlu hadhihi albalad, lakini Lut hakuwaambia hawa watu hapa wafanya watu nini. Ataanza wapi kuwaambia jambo kama hili, kwa hapa mkipatikana mtafanywa hivi? Ataanza wapi kueleza hivi? Ikawa iwawaonye juu tu, hapa si pahali pazuri. Na ndiyo maana kwake ikawa ni siku nzito. Vipi ataweza kuhifadhi hao wageni peke yake kutokamana na kijiji au mji mzima ambao wote wako kinyume na yeye? Na hapa ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema walamma jaat rusuluna Luta, na wajumbe wetu walipokuja kwa Lut, si bihim wadaqa bihim dar'a, Lut alihuzunika sana na akawaonea dhiki sana wale wageni. Waqala hadha yawmun asib, akasema hii leo ni siku ngumu sana kwangu.
Na kama tulivyotaja, laysat hadhihi aadatu al-anbiya ma'a dhuyufihim, sisi tufahamu kuwa mitume hawako hivi na wageni wao. Walakin al-amra a'zamu min dhalika, shida ili jambo hapa ni kubwa kuliko vile unavyofikiria, ni kubwa zaidi kuliko kuwa ni wageni tu. Kwa hivyo Lut alihuzunika sana, yakhafu alayhim min i'tidai qaumihi ala a'radihim, aogopa isije watu wake wakawavamia hawa wageni wakawaharibia heshima yao. Kwa hiyo akapata dhiki na akasema wazi, bwana, hadha yaumun asib, kama kuna siku ngumu ni leo. Na mashuhuri kwa wanawavyuoni kuwa wale wageni waliokuja ilikuwa ni Jibril, Mikail na Israfil. Tasawaru bisurati albashar, walikuja katika sura ya binadamu. Wakanu hisana alwujuh, na walikuwa na sura nzuri, na ndivyo wanavyokuwa malaika. Hakadha kanat almalaika idha tashakkalat bisurati albashar. Hata alipokuwa Jibril akija kwa Mtume sallam katika sura ya binadamu, akija katika sura nani? Dihiyatu al-Kalbi, kwa sababu alikuwa ni sahaba, ana sura nzuri sana. Kwa akija Jibril alikuwa akija katika sura ya Dihya, katika sura nzuri. So malaika wakija wajifananisha na sura nzuri. Washayatin tatashakkalu bisuwarin qabiha, kinyume chake shaitan. Shaitan akija ajigeuza sura mbovu. Shaitan anaweza kuja kama jibwa jeusi, ndio maana ikaja katika hadithi al-kalbu al-aswad, shaitan aweza kuja katika sura hii, au aweza kuja katika sura yote kitu chatisha, kiumbe kinachotisha tu. Tufahamu kuwa watu wa Lut walikuwa wamemuonya Lut kabla ya hapo kuwa usije na wageni. Qalu awalam nanhaka anil alamin, wewe hatukukuonya wewe kuwa usilete nani wageni hapa, hatukubali kuleta wageni, usituambie wageni wako. Na ndiyo maana Lut akaona uzito sana, kwa sababu ashapewa onyo na jamaa zake kwa sisi hatutojali wale wageni ambao watakuja kwako, na tukwambia kabisa, tukukataza usilete wageni. Yani watu waovu sana, ukileta mgeni tu sisi tutamfanyia vibaya sana, wamwambia Lut alayhi salatu wasallam kabla ya hapo. وهذا يدلنا على أمر عظيم، ألا وهو أن الأنبياء كما قلنا لا يعلمون الغيب. لو كما لوط angelijua ni malaika asingelikuwa na wasiwasi. Hiyo malaika wataweza kuwafanya nini? Lakini alikuwa hajui. Lut adkhala dhuyufahu ila albayt, lishakuwa washafika wageni, tafanyaje? Ingieni, funga mlango. Thumma jaahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, kaja jamaa zake pale. Allah subhanahu wa ta'ala sema wajaahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at, wakamjia kaumu yake mbio mbio, yani katika kufanya uchafu hawa watu waovu kweli kweli, mbio wamekuja. Na kabla ya haya walikuwa wakitenda maovu mengi machafu. Wakawa wamwambia awalam nanhaka anil alamin ama qulna laka la tudhifu ahadan, sisi wewe hatukukwambia usilete mgeni hapa, tulikwambia mlango ataka kufanya nini? Kuvunjwa, hawatoe wageni. قال الله سبحانه وتعالى وجاءه قومه يهرعون إليه. سؤال، كيف عرفوا؟ Walijuaje kama kuna wageni ndani ya nyumba? Walijuaje?
Qalu akhbaratuhum zawjatuhu. Wanawavyoni wasema aliyetoa habari ni mkewe Lut. Alivyowaona tu wale wageni akatoka, jamani kumekuja wageni huko. Wa hadhihi khiyanatuha li Lut, na hii ndiyo khiana aliyomfanyia Lut. Ule mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupiga kwa wale waliokufuru, mar'ata Nuh wa mar'ata Lut, kanata tahta abdain min ibadina salihin fakhanatahuma. Sababu mkewe alikuwa hayuko katika dini ya Uislamu, amfanyia khiana mumewe, na ile khiana aliyomfanyia ndiyo kama hii, khanathu fi din, alimfanyia khiana katika dini, kama tulivyotaja aya daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihin fakhanatahuma. Alkhiyanatu fi din, na khiana hapa ni khiana katika dini. Wasema wakanat idha ra'at mithla dhalika ash'alat naran hatta ya'lama qaumuha biwujudi ulaika adh-dhuyuf. Alikuwa na vitimbi huyu mama, akiona kumeingia wageni huwasha moto, ule moto ukatoa alama ya moshi, wakajua watu kule kuna wageni wamekuja kwa Lut, awajulisha. Fahadhi khianatuha, khianatuhu fi din, alimfanyia khiana katika dini. Walam takhunhu fi irdihi, wala hakumfanyia khiana katika kitanda chake. La, pamoja na kuwa huyu mwanamke alikuwa kafiri, lakini hakuwahi kufanya uchafu wa zina ili hakulifanya, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewahifadhi mitume wake wote kutokamana na kufanyiwa khiana na wake zao katika kitendo hiki. Hakuna mtume yoyote aliyefanyiwa. Na atakayesema kuwa kuna mtume ambaye alikuwa akifanyiwa khiana na mke wake ile nyingine ya kufanya uchafu, waliyadhu billah, atakufuru, kama vile wale wanaowasingizia ummahatil mu'minin jambo kama hili katika Rafidha na wengineo. Hili jambo halijawahi kuwa wala halijatokea. Sasa ikiwa halikutokea kwa mitume wote waliopita, litatokea kwa mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallam. Alafu jamani, nyinyi mshakaa chini mkafikiria. Kwa mfano, mtu amsifu mwanamume, Masha Allah, wewe mkarimu, wewe una tabia nzuri, wewe una hiki na hiki, wewe mashallah shujaa, lakini mke wako wewe yatembea na wanaume wengine. Hizi sifa zote hizi zina faida gani kwa mwanamume kama huyo? Si mfahamu? Ndio mashia wanavyomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama wewe huna ghera na mtume wako ni wewe. Kama huna ghera ni wewe. Hakuna mtume yeyote aliyefanyiwa khiana ya aina yoyote na mke wake katika kitanda chake hata siku moja, wala alitokea hilo. Turudi hapa. Qala Allah tabaraka wa taala: وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. Lut waambie, enyi watu wangu, hawa binti zangu ndio wametakasika zaidi kwenu, basi mcheni Allah wala msinifedheheshe mbele ya wageni wangu, mwaniletea aibu nyinyi mbele ya wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hamna hata mtu mmoja miongoni mwenu aliyeongoka ambaye aweza kutoa sauti akawaambia wenzake tuondokeni, si sawa? Hata mmoja, hata mtu mmoja. Alaysa minkum rajulun rashid. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Wakasema bila shaka umekushajua hatuna haki juu ya binti zako, na unayajua tunayoyataka sisi, wewe wajua tutaka nini hapa.
Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid, akasema laiti ningelikuwa na nguvu kwenu nyinyi au nategemea kwenye nguzo yenye nguvu, nategemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna masala ya haulai banati hunna atharu lakum. Amekusudia nini Lut alayhi salam aliposema kuambia watu wake, enyi watu wangu, hawa binti zangu ndio wametakasika zaidi kwenu? Wanawavyuoni hapa wana aqwal mbalimbali. Ya kwanza, kauli ya kwanza wasema arada banatahu lisulbihi, amekusudia binti zake haswa aliyowazaa. Yani khudhu banati lisulbi wala ta'khudhu dhuyufi, wachukueni hawa binti zangu, msiwachukue hawa wageni wangu. Na hiyo ndiyo dhahiri ya Qur'an, sum haulai banati hunna atharu lakum. Na maana yake nini? Ay tazawwaju banati, waoweni hawa binti zangu, nitawaozesha. Wala yuridu uznu bibanati, na isije kwenye akili yako, manake wako ambao wasema maneno kama ya machafu, yani nendeni mkazini na binti zangu. Mtu aweza kufa kwa ajili ya kuhifadhi ardhi yake. Vipi mitume katika mitume wa Allah? Bila shaka hawezi kukubali jambo kama hili. Kwa hivyo kaannahu arshadahum ila alhalal, ni kama Lut awaelekeza jamaa zake katika jambo ambalo ni halal la ndoa. Mwataka kuoa, nendeni kwenye halali. Kwa nini mwenda kwenye jambo ambalo ni la haramu wakati Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hii ni halali? Tayeb, wengine wakasema lakini Lut kwani alikuwa na binti wangapi? Kijiji kizima ataozesha binti zake? Wasema la, amekusudia wale wakubwa katika jamaa zake awaozeshe binti zake. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, annahu arada banat alqarya, kwa amekusudia mabinti walioko katika mji ule bishaklin am, yani kama vile Allah subhanahu wa ta'ala sema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, na katika qiraa Ibn Mas'ud wa huwa abul lahum, kwa mtume katika mitume wa Allah ni kama mfano wa baba kwa umma wake, namna anavyowachukulia. Kwa hivyo hapa amekusudia mabinti wa ile sehemu, wa ule mji, lianna an-nabi huwa abu ahli al-qarya, mtume ni kama baba wa watu wa kijiji chake. Na hii ni kwa sababu wasema Lut alikuwa na binti wawili au watatu, haiwezekani kwa haulai banati na watu waliokuja kijiji kizima karibu pale. Kwa bila shaka atakuwa amekusudia wale wanawake walioko katika mji ule. Sijui walikuwa wakiishi vipi wanawake wa kaumu Lut ikiwa wanaume wako hivi. Wallahi jambo la ajabu sana ukilitasawara. Yani hapa hapa kusalimika mtu mji mzima, watu mwenendo wao ni huo. Kumbuka hapa Lut asema alaysa minkum rajulun rashid, hata mmoja kusalimika. Wote fikra yao ni hiyo hiyo moja, ambao leo pia yapiganiwa na baadhi ya watu wenda wazimu. Alafu kuna baadhi ya wanasiasa wanaotaka kuingia katika vyeo sahihi, utawakuta wakiulizwa maswali kama haya wakwambia kweni wako wangapi? Ikiwa ni kura zao unazozitaka, wako wangapi hapa watu wanaofanya uchafu huo? Wangapi? Mpaka wewe ukaembeleza watu tena uwe ni Muislamu useme wana haki zao. Wana haki yao? Hawana haki. Waisoma Qur'an wewe? Maneno makali yaliyozungumzwa katika Qur'an kuhusu watu, kisha mtu asema wana haki zao. Haki gani wanazo? Haki gani ya kufanya uchafu? Wacha hawa wazinifu hawana haki ya kuzini.
Wakati Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Vipi mtu ambaye aenda kinyume kama wanavyosema na maumbile aliyoumbiwa nao mwanadamu? Mtu azungumza tu kwa sababu ya kura tu. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi. Kuna wengine wazungumza maneno kufur kufur, yani subhanallah, kama si ujinga mtu yatoka katika Uislamu. Mtu azungumza maneno kufur wala ajali. Nini wajipendekeza? Sikilizeni, na kila siku nawaambia someni aya za Qur'ani kuhusu uongozi. Mkielewa hamtateseka, nyinyi mwateseka nyinyi. Qulillahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Anempa uongozi mja ni Allah na anempokonya nani? Allah. Sasa wewe wenda kumuasi Allah kwa wataka uongozi, na anayetoa ni yule Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata akawa mtu ni kafir muovu kiasi gani, anayempa uongozi nani? Allah. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, Allah sema an ataahu Allahu almulk. Aliyempa ufalme Namrud nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Firaun aliyemjalia kuwa mfalme ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake. Hakuna haki za watu wa kufanya kitendo cha kaumu Lut, hakuna haki hizo. Haki gani hizo? Tuishi katika asri ya watu akili zao zarudi nyuma badala ya kusongea mbele. Sasa angalia huu mji mzima, mji mzima hawa, tuseme kwa mfano tasawur, mji mzima hawataki wanawake kabisa, wanaume wote. Si itapita muda watakufa wote, hawatozaana tena. Kutatokea mtoto gani wakati wanaofuatana ni wanaume kwa wanaume, kama ni wanawake kwa wanawake? Kutazaliwa nini pale? Afala taaqilun. Basi jambo hili pia lataka uambiwe bwana. Ati wakawa waulizwa maswali, wewe mwanasiasa wasemaje kuhusu hili? Wallahi lau kama ngeketi mwanasiasa kafiri, si Muislamu, atakaa hivi akiulizwa anasema haya mambo hata huko Afrika hakuna. Wallahi atarudi katika mila za Afrika, atakwambia Afrika huku jambo hilo alikubaliki, lilikataliwa zamani. Zamani lilikataliwa. Na mtu si Muislamu atasema hivi. Hata kujipendekeza si nini hivi, hupati, wewe fanya tu muasi Allah, hupati chochote. Na inshallah Allah asiwape wale wanaokufuru kwa ajili ya mambo hayo. Asiwape. Ikiwa huyu si mwaminifu kwa Mola wake na dini yake, atakufanyia wewe uaminifu gani? Hebu niulize. Huyu si mwaminifu na Uislamu wake, si mkweli, muongo katika Uislamu wake, atakufanyia wewe nini? Ngojeni mtakuja kukumbuka. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Ikiwa mwaovu basi mtawekewa viongozi kama hao, kisha mtakuja kujua baadaye. Turudi hapa. Na hapa mimi sishambulii viongozi, nashambulia wale wanasiasa hawana vyeo vyovyote. Wana vyeo gani? Ama wale wako kwenye hatamu za uongozi tuwaheshimu na uongozi walionao. Ama hawa kila siku warauka Jumapili Jumapili, hawa nani? Ni watu waenda kutafuta kufuru tu. Mtu mwenyewe enda tafuta kufuru, atamka maneno ya kufuru mtu hata hajali. Wengine mpaka huimba maneno ya kufuru, wal billah, wala hawajali. Hao ndio tunaowakusudia. Sasa kama utakasirika pasuka. Mimi hapa nasema hivyo, kasirika pasuka, lakini utaambiwa hivyo mnavyofanya makosa makubwa, kisha mwayasambaza kwa watu. Wallahu almusta'an. Na usidhanie ukionekana tutakuita mheshimiwa, tutakuvuta kando tukwambie mche Allah wewe. Kuna kufa leo waishi, kesho utaingia kaburini pale, utakwenda kujibu maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mazito ya kungoja mbele. Usione kuna watu waghurika na maisha ya dunia, pengine amepata peni mbili tatu katika hii dunia, aona yeye ashafika, akajisahau. Nini hiyo? Allah amekupa pengine kwa mfano milioni 500, 1000, kuwa si bilionea, trilionea. Huli zaidi ya sinia moja tu ya pilau, ile ile tu tunakula sisi.
Hatuna tofauti, tuko pale pale. Tena pengine hata hujui kupika wewe, wa download watu huku wapika kisawasawa, wala na washiba waishi, alhamdulillah. Ndio nini? Yani ukishapewa katika dunia umepewa tikiti ya kukufuru? La. القول الثالث وهو أنه لا يريد أن يزوجهم بناته ولكنه قالها من باب الإلزام، كما katika mlango wa ilzam. Qalu, kama kwa mfano mtu amuone mtu ampigia mwenzake, watu wawili wapigana, na yeye yule anayempigia mwenzake amheshimu, akamwambia bwana usimpige, usimpige huyo, achana naye. Yeye hasikii, aendelea kumpiga. Yeye bwana, basi njoo nipigie mimi. Yani umwambia haya maneno ili afanye nini? Akomeke. Babil ilzam tu. Wewe wajua kwa yakini hawezi kumwacha yule akakupiga wewe, wajua ya kuheshimu. Kwa umwambia haya maneno ili awache kile kitendo. Ndio mfano wa vile alivyowaambia hao. Na mfano wake ni kama katika kisa cha Suleiman, na hiki kisa kimethubutu cha wanawake wawili wanaopigania mtoto mmoja. Kisa thabita. Mmoja asema ni mtoto wangu, na wa pili asema huyu ni mtoto wangu. Suleiman akatoa hukumu gani? Asema huyu mtoto mimi natoa hukumu akatwe mara mbili, nusu apewe huyu mwanamke mkubwa, nusu apewe huyu mdogo. Yule mkubwa akasema sawa, akatwe. Yule mdogo akasema au wake mpe. Suleiman akamwambia mpe mdogo. Wewe mama mkubwa muongo kabisa, si mtoto wako. Kama angelikuwa ni mtoto wako usingesema akatwe mara mbili. Na Suleiman hakukusudia kumuua yule mtoto, kwani ana akili ya kujua kuwa akikatwa mara mbili atakufa. Yajua. Lakini yamwangalia tu mimbabil ilzam. Oh, kumbe wewe wataka afanywe hivi ili mwenzako pia akose. Na yule mama wa kikweli yule mtoto akasema ani wake mpe, sina haja umkate nusu. Suleiman akafahamu kuwa huu mtoto ni wa nani? Wa yule mdogo, ampeni. Kwa ni mimbabil ilzam. Hajui, hakusudie kumkata yule mtoto. Kadhalika Lut alayhi salatu wassalam sema haya maneno min babil ilzam, la min babi taqrir, sikuwa iwakiri lile jambo. قال الله تعالى حكاية عن لوط عليه السلام: لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. Lut alayhi salatu wassalam akasema, laiti ningelikuwa na nguvu kwenu au nategemea kwenye nguzo yenye nguvu, maana namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha min kamali tawakkulihi ala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Hawala Lut salawatullahi wa salamu alayhi an yastathira fi qaumihi an-nakhwa. Lut alitaka kuamsha angalau ile nakhwa ya ukabila au heshima kidogo kwao, akasema fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, mcheni Allah msinifedheheshe mimi kwa wageni wangu. Angalau sema basi haina haja kumfedhehesha, tumwache katika hili. Alaysa minkum rajulun rashid, ay wahidun faqat yamna'u alqawm, hakuna hata mtu mmoja ambaye aweza kusimama akawazuia hawa watu, aseme neno tu, neno moja tu kuambia watu hivi mnavyofanya ni makosa. Na hapa kuna dalili ya kuwa mujtama ambao aliishi ndani yake Lut alayhi salatu wassalam ni fasid, ni mujtama muovu wote, hakuna aliosalimika isipokuwa nyumba yake peke yake. والغريب أن أولئك الضيوف مع هذا الحديث الذي كان يدور بين لوط وقومه والخوف الذي اعترى لوطا صلوات الله وسلامه عليه وقوله هذا يوم عصيب وقومه يطرقون عليه الباب أولم ننهك عن العالمين Ay sallim ilaina haulai dhuyuf rijal, na huku waambia fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi. Hayo yote tunataja malumbano nini, wataka kuvunja mlango Lut, jamaa mbona mtaka kuniaibisha hivi na hivi. Wageni wamekaa tu, hata habari hawana. Mwasikia kitu hapo kuzungumzwa? Kuna kitu Allah ametaja kwa wale wageni wanasema, wamtizama tu Lut, jamaa zake piga kelele, mngelikuwa mwajua nyinyi sisi ni nani. Usema mngelikuwa mwajua walokaa hapa ni nani, mngetafuta vipembe vya kukaa. Watizama tu Lut maskini, sema leo siku nzito ni hajui Lut maskini alayhi salatu wasallam, hajui kama hao ni malaika. Sawa, mtizama tu, milango yataka kuvunjwa nini, fujo, kijiji kizima watu wameamshana, wamekuja pale. Jamaa ametulia tu, wasemi kitu, kama ambaye hili jambo haliwahusu, yani kama ambaye sio wao wanaokusudiwa pale katika hili jambo. Wa huna iltafata adh-dhuyuf ila nabii llahi Lut, wale wageni walipomuona Lut yapata tabu, wakamtizama wakamwambia, ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk, usiwe na wasiwasi. Qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk, wajumbe wakasema, ewe Lut, sisi ni wajumbe wa Mola wako, hawa hawatakufikia, hawezi kufanya chochote. Na hapa ndio adhabu ilianza. Ukisoma katika suratul Qamar, Allah subhanahu wa ta'ala alieleza adhabu mbalimbali ambazo aliwaadhibu nazo watu wa Lut. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza namna walivyomjilia Lut kwa ajili ya wageni wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad rawaduhu an dhayfihi, na walimtaka awape wageni wake. Kelele hapo nje, toa hao, toa hao, takawape wageni, sio? Fatamasna a'yunahum, tukayapofua macho yao. Na hii ndio adhabu ya kwanza yaanza. Wasema Jibril alimwambia Lut, mpishe, fungua mlango. Akafungua mlango, akafanya ubao wake mara moja tu, wote wakawa vipofu wote. Fatamasna a'yunahum, wote wakawa hawaoni. Kapje tutakushika wewe, tafanya ngoja wewe, ngoja nini? Hiyo bado ndio yaanza, ndio yaanza hapo. Fatamasna a'yunahum, mwanzo wakaanziwa na macho yao, vipofu wote. Bado kuna nini chafuata, nitawaeleza. Ngoja tukutane inshallah biidhnillah taala tena tutazungumzia adhabu walioteremshiwa ni ipi. Hii ya kwanza tuanze mwanzo wafanywa vipofu, ya pili tutakuja kuzungumza inshallah biidhnillah. Muda umesonga sana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.